Yala 19 au semaji la tawi la Mbagala Maturubai.
Usiniambie Banda Junior 19. Hongera.
Asante sana.
Hongereni kwanza kwa hiki ambacho kimekuja hapa kwenu juu ya klabu yenu ya wananchi Young Africans. Lengo ni kuzindua ile wiki ya kuelekea kilele cha siku ya mwananchi.
Ndio.
Mmejipangaje mkiwa na vibe kubwa kweli kweli kuelekea siku hiyo?
Cha kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu, pia tunawapongeza uongozi wetu kwa kuletea jambo hili kwetu Mbagala. Tunashukuru sana na tumejipanga. In short tumejipanga, na kama unavyoona wananchi bado wanaendelea kupata tiketi kwa ajili ya maandalizi kuelekea mechi ya tarehe 12.
Sawa, mbali na tarehe 12, tarehe 16, siku tatu, siku ya nne mnakwenda kukutana tena na mtani Simba Sports Club kwenye dabi ya Kariakoo, ikiwa ni mchezo wa kwanza wa ufunguzi wa ligi almaarufu kama Ngao ya Jamii. Kwenu nyinyi mashabiki wa Mbagala Maturubai, mmejipangaje kupeleka vibe pale Benjamin Mkapa?
Ndio. Kwanza sisi tumejipanga vya kutosha. Yaani kwanza tumejipanga vya kutosha sana kuliko hata mechi ya tarehe 12.
Usiniambie.
Kabisa nakwambia. Yaani tarehe 16 sisi tunamtaka sana mtani. Sasa sikia sasa kwamba sio anataka kutukimbia sio. Sasa tunajiuliza kwa nini? Nani anamkimbia Pacome au? Sisi tunawataka. Yaani sisi tunawataka sana. Kwa hiyo kuhusu tarehe 16 tumejipanga vyema sana. Na tunaendelea kujipanga kuelekea mechi ya tarehe 16. Baada ya tarehe 12, tarehe 16 tunamaliza, tunaingia kwenye msimu.
Wapo ambao wananong'ona kwamba mmewafunga mara 5 mfululizo. Ngao ya Jamii walau waachieni nao wapate furaha.
Hakuna kuachiwa, na ndio maana jana tumezindua slogan yetu tunapiga kichwani. Yaani ukisema tuwaachie, sisi tunapiga kichwani, hatuwezi kuachia. Kwa nini tuwaache? Ili watusumbue tena mtani. Sisi tunapiga kichwani tu. Tunapiga kichwani tu.
Sawa, tukiangalia kikosi chako takriban maingizo 4 ndio ambayo yameingia, lakini kwao wameingiza vifaa kweli kweli wenye majina kutoka nje ya mipaka ya Tanzania. Wanasema kwa usajili huu wanakwenda kurejesha utawala wao.
Wewe unasema wameingiza nini majina? Lakini sio nini? Sio uchezaji.
Ndio wachezaji wenye majina.
Wameingiza majina.
Wachezaji wenye majina.
Lakini sisi tuna nini?
Nyinyi mnaboresha kikosi chenu.
Tumeboresha. Hapana, si tu ukisema hivyo unakosea bwana.
Mmeongezea.
Sisi tumeongezea, yani tumeziba nafasi kwa wale waliotoka. Kwa sababu ukiangalia hata wachezaji waliotoka na walioingia, unaweza kusema ni zaidi ya wale. Ametoka mchezaji mmoja au wawili maximum, si ndio? Khalid Aucho fundi na nani Aziz Ki na Aziz Ki, si ndio?
Yeah. Khalid Aucho na yeah.
Lakini je, angalia waliokuja kuchukua hizo nafasi. Wewe unazungumzaje? Kwanza vijana wachanga ni vyuma. Ni chuma chuma kweli, yani sio vyuma, yani ni chuma kweli. Yani kama chuma ni chuma cha reli. Yani ni chuma cha reli.
Okay.
Kwa hiyo kuhusu wao sisi hatuna wasiwasi nao. Yani sisi tuko vizuri.
Kuna baadhi ya mashabiki pia nimesikia wakisema wao wenyewe kwa wenyewe kwamba Yanga kiukweli mmemkosea Khalid Aucho. Amewatumikia vyema lakini mmeamua kumwacha, amekwenda kutumikia kwenye kikosi cha Singida Black Stars. Nyinyi mnakubaliana na hilo kwamba mmepuyanga kumwacha Aucho?
Hakuna kupuyanga. Alafu sasa kitu usichokijua katika soka la Tanzania, Dar es Salaam Africans hawajawahi kukosea. Hawajawahi kukosea. Kwa sababu hata aliyekuja ni fundi kuliko au ni zaidi ya yeye. Labda kwa sababu hawajamuona ndio maana anazungumza hivyo, lakini sio kupuyanga. Viongozi hawakosei. Kwa sababu mazungumzo yalikuwa baina ya uongozi na mwenyewe Khalid Aucho, si ndio? Wakafikia makubaliano wakaona kwamba sasa inatosha na hatujaondoka naye kwa ubaya. Ameondoka vizuri, anaenda kufanya kazi kwa sababu mpira ni kazi yake. Kwa ameenda kufanya kazi ipasavyo. Kwa hiyo juu ya hilo wasio na wasiwasi wananchi.
Wapo wanamboza Andy Boyeli kwamba ni kuku wa mdondo. Nataka kusikia neno kutoka kwako.
Nani anasema kuko mdogo?
Mashabiki wa upande wa pili.
Kumbe ni mashabiki wa upande wa pili. Hawajamjua eh? Sasa wao wanasema hivyo kwa sababu bado hawajafanyaje? Hawajakutana naye. Kwa nini hawamwambii Pacome Zouzoua? Kwa sababu shughuli yake wanafanya, wanaifahamu. Kwa hiyo sasa wewe waambie au wafikishie salamu kwamba tarehe 16 sasa waje wamuone kwamba ni kuku wa mdondo au kuku wa kienyeji. Tarehe 16 ndo kazi wanaye sasa.
Kwenye usajili ambao mmefanya wanasema hakuna ambao yani walioingia hakuna wanawashtua, labda Pacome Zouzoua pamoja na Clement Francis Mzize, kwa sababu wameshawadhuru.
Kwa nini wanasema labda? Sasa wewe waambie ni kwamba sio kwamba ni labda. Yaani Dar es Salaam Africans huwaga hatubahatishagi. Sio, unanielewa? Kuna Andy Boyeli, si ndio? Kuna na wengine wote, si ndio bana? Yaani wao kwa kujihakikishia hilo ni tarehe 16 kwa sababu si wanavitetesa kusema kwamba wanataka kutukimbia. Kwa nini watukimbie sasa? Wao wanasema sisi tumepo Yanga. Waje tarehe 16 mapema tukutane uwanja wa Benjamin Mkapa, afu ndo wataelewa kwamba je, tumepo Yanga au vipi.
Baada ya tarehe 16 tunakwenda kufungua mchezo wa kwanza dhidi ya Mtibwa Sugar ambao amerejea kwenye ligi kuu soka Tanzania bara. Unatathmini vipi kikosi chako kuelekea msimu wote wa 25 20?
Sisi hakina mbambamba. Yaani sisi kwanza hatujavunja kikosi. Kitu sio kijua. Sisi hatujavunja kikosi, wachezaji wetu ni wale wale, tuko vizuri. Yaani sisi tuko vizuri na maana ligi hata kama leo ianze. Sisi tuko vizuri.
Kwenye michuano ya kimataifa mnakwenda kuanza na Wiliete Benguela ya nchini Angola.
Ndio.
Unaamini kwamba mnakwenda kuwafunga na kusonga hatua za mbele, na unaamini kwa msimu huu mtafika hatua ipi?
Hilo halipingiki na ndio maana tumekwambia sisi tunapiga kichwani. Yaani huko kote tushatoka sasa sisi tunapiga kichwani. Kwa hiyo kwa maana yote tutakayokutana naye, sisi tunapiga kichwani tu. Yaani sisi tunapiga kichwani.
Kwa nataka kutuambie ile kauli yenu ya kwamba mtakwenda kubeba ubingwa mara 10 mfululizo huenda ikatimia.
Hilo halipingiki. Kwa hiyo kuna nani wa kutuzuia? Kwa hiyo unavyoona madam. Kuna nani wa kutuzuia?
Kila timu imesajili shehe. Singida amesajili, Azam amesajili, Kina Tabora na wao kila mtu ameboresha kikosi chake kuhakikisha wanakwenda kuwashusha kwenye ufalme wenu.
Ni kweli, lakini na ndio maana hata kama ukiwa darasani kuna mmoja lazima atakuwa top. Ukizungumzia katika soka la Tanzania utamzungumzia Dar es Salaam Young Africans bila shaka. Kwa hiyo hata kama wengine wakaboresha vipi, hata misimu mingine yote tuliokutana nao wao hawajasajili, hawajaboresha vikosi vyao, lakini kilichowakuta ni nini?
Wamesajili, wameboresha.
Nani ambaye hajachezea pale nje ndani? Ni nani? Yaani niambie nani hajachezea nje ndani?
Shabiki mmoja nilizungumza naye akasema safari hii wameshajua pini yenu ndio kwenda kuwafunga, kwa hiyo watakwenda kulipa 5-1, 2-1, 1-0.
Ndio.
Mtaondoka na magoli 8 tarehe 16 pale Lupaso.
Sasa wewe waambie hivi, yaani sisi ndio maana tumekwambia tunapiga kichwani kwa maana ipi? Yaani sasa hivi sisi tunachokifanya tukikutana naye kwanza, hatutaki tena kumfunga 2-1 au 5-1, hapana. Sasa hivi akigongwa 5-5, yani 5 bila. Hatujua sasa tutakuwa amesimama au amelala. Sisi tukipiga sasa hivi sio 1-2 au 5-1. Sasa hivi ni 5 bila, 3 bila, 4 bila. Tarehe 16 karibuni uwanja wa Benjamin Mkapa.
Mimi nakushukuru.
Asante sana.
Kwenye swala hilo la kupiga kichwani, hapo jana kauli mbiu hiyo ndio imezinduliwa na afisa habari wa klabu ya Yanga.
Ndio. Ndio. Tunapiga kichwa chenye akili. Sisi tunapiga kichwa chenye akili, ni kichwa chenye akili. Sisi tunapiga chenye akili. Kwa sisi tunapiga kichwani tu.
Umo umo.
Umo umo. Ukiangalia hapa ndugu waandishi wa habari, hili ni tawi la Mbagala Maturubai. Linapatikana hapo kituo cha polisi Mbagala Maturubai. Ukikuja tu kushoto utalikuta hili tawi.
Wenyeji wa tukio hili.
Hili tawi ni la VVIP. Si ndio? Na hili tawi tunakaribisha, hili tawi halijazinduliwa isipokuwa kwamba lishakamilika wanachama 100. Tunaelekea kwenye uzinduzi wa tawi hili kuanzia tarehe 11 mwezi wa 10 kuamkia tarehe 12. Kwa maana hiyo kuna uzinduzi wa siku mbili, kuna mkesha pale kuanzia Jumamosi ya tarehe 11 kuamkia Jumapili ya tarehe 12. Kwa hiyo tunawakaribisha sana wana Yanga wote, waandishi wa habari wote kwenye kushuhudia tukio hili la uzinduzi wa tawi. Karibuni sana. Na wanaohitaji, kama kuna mhitaji yoyote ambaye anahitaji kadi, hajapata kadi, wana Yanga wote basi karibuni. Uongozi tunao, kila kitu tunacho. Kwa hiyo ni wewe tu, karibuni sana.